Ukisikia Ngwengwe, Ngwengwe ni dogo moja ambaye yupo katika filamu ya Mission Impossible. Huwezi kuamini jinsi ambavyo kijana huyu anaendelea kujizolea maarufu, anaendelea kuleta sintofahamu katika maisha yake. Lakini kijana mmoja jasiri, mwenye uthubutu, asiyeogopa. Tunamwona kabisa kijana huyu mara baada ya kumkana mama yake hadharani, anaenda kwa baba yake, lakini baba yake ambaye amekuwa ni mtu wa biashara za magendo, wa biashara zisizostahili kufanywa na mwanadamu, biashara ambazo ni kinyume na sheria za nchi. Lakini mwanaye anaona kwamba ni wakati wa kufurahia maisha baba yake, anamkana mama yake na kwenda kwa baba yake. Lakini nini kinajiri? Tunamwona kwamba Ngwengwe anarejea nyumbani kwa mama yake. Nikwambia, ili kujua kisa mkasi ilikuwaje, bonyeza alama subscribe, like na share video hii kwa watu wengine. Tunajifunza kwamba katika maisha siku zote wanakuambia usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ngwengwe. Alivyoamua kwenda kwa baba yake, anafika huko hakuonana na baba yake, lakini aliona na Solo, akawa anaendelea kumtunza. Kwa bahati nzuri ama mbaya, akiwa ndani kwa siku moja mbili tatu, Solo anakuwa yuko kwenye wakati mgumu, anatafutwa na jeshi la polisi, anatafutwa na mzee wa misumali, anaamua kumwacha Ngwengwe ndani peke yake. Na kwa bahati nzuri Ngwengwe alikuwa katika jumba hili la kifahari, yuko ndani asijue kuna chakula ama la. Mbaya zaidi, kijana huyu Ngwengwe licha ya ujanja wake wote hajui kupika. Ndio watoto wa mjini unaweza kusema hivyo, wazee wa mayai ndivyo unaweza kusema hivyo. Mambo yalikuwa ni magumu, anafikiria na waza, hapa nije kwa mama, hii njaa isije kuniua. Ngwengwe anathubutu kurejea nyumbani, lakini mama anashangaa sana, imekwaje Ngwengwe mwanangu linikana hadharani kwamba mimi sio mama yako, unampenda zaidi baba yako, baba yako mwenye mali na utajiri. Imekwaje unarejea kwangu maskini mama, ugali na dagaa, tena zile dagaa zenye misumari zaidi. Ngwengwe anaona hapa hakuna ugomvi. Anaambia mama, ni kweli, lakini mimi nimerudi, njaa inaniuma. Licha ya mama kufoka, lakini Ngwengwe yuko na msemo wa kwamba mama, unajua kabisa sijui kupika, ila nimerudi, njaa inaniuma. Basi mama anaona isiwe tabu. Wanakuambia mapenzi ya mama kwa mtoto hayafichiki. Ndicho ambacho nakiona kwa Mangwengwe, mwanamke ambaye amekuwa akipambana huku na kule kucheza upatu, lakini pia kuuza pombe za kienyeji ili kuweza kujipatia riziki. Anaona basi lipite hili, amkubali mwanawe kwa mara nyingine. Anaambia Ngwengwe, kwa sababu ya kauli zako, basi adhabu yako ya kwanza ni kwenda kupika mwenye chakula. Utajua unajua kupika ama hujui kupika. Kikubwa nenda kapike, unga uko jikoni, mboga ipo. Nenda kasonge ugali au utakoroga uji, kunywa, maisha yaweze kuendelea. Ngwengwe akitafakari anaona njaa inamuuma, anajua kupika hajui kupika, basi tabidi aende. Anaenda kupika. Bwana, wakati anaendelea kupika, mjomba anakuja. Huyu mjomba ni shida. Ukisikia kwamba wanakwambia mjomba ni mama, basi huyu aisee hatari. Naona kwamba katika filamu hii tuliweza kushuhudia kwamba mjomba anakuja anaanza kumfokea mtoto maneno mazito magumu. Naweza nikasema katika kitu ambacho sikufurahishwa kabisa katika filamu hii ni hapa ambapo huyu mjomba alianza kutoa maneno ambayo ni magumu kwa mtoto, ni magumu kwa mtoto. Yaani aliongea naye kama ni mtu mzima, aliongea maneno ya nguoni, maneno yasiyotamkika kwa mtoto aliyoko chini ya umri wa miaka 18. Inaumiza zaidi. Mjomba mimi hapa sikumwelewa kabisa, sikubaliana naye. Mission yake ya kumwonya mtoto naweza nikasema hakika mission impossible. Hii haikubaliki kabisa. Alimwonya mtoto kwa maneno mazito mpaka mama Ngwengwe mwenyewe akashtuka kwamba laula kaka unafanya hivi. Ilimshtua sana mama Ngwengwe, lakini angefanyaje? Inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini siku chache zilizopita, lakini siku chache baadaye tunamwona kwamba baba Ngwengwe naye anakuja na tambo nyingi kwa Mangwengwe kwamba mwanangu umemchukua, haiwezekani kumchukua mwanangu.
Mimi ndo baba Ngwengwe, mimi nilimchukua mwanangu. Imekwaje umemchukua mwanangu? Tafadhali sana, siku chache kuondoka unakuja kumchukua mwanangu kwa amri ya nani? Mama Ngwengwe anamtazama kwa jicho la dharau sana, kisha anamwambia, sikiliza wewe, hapa Ngwengwe hatoki, hapa Ngwengwe amefika. Wewe hustahili hata kuitwa baba, hujui maana ya kuitwa baba, hujui malezi. Lakini baba Ngwengwe anamwambia, sikiliza wewe mwanamke, mimi ndio baba Ngwengwe na Ngwengwe hapa nitatoka naye. Mama anamwambia, sikiliza, hauondoki naye. Lakini ghafla mjomba anakuja tena kwa mara nyingine. I say, mjomba huyu ukisikia wale wajomba wenye maneno ya wanawake, wenye maneno mengi, basi ni pamoja na huyu mjomba wa Ngwengwe. Anakutana baba Ngwengwe jicho kwa jicho, macho kwa macho, ana kwa ana. Wanaanza kurushiana maneno. Baba Ngwengwe anakuambia, ni nani wewe ambaye unazuia hatima maisha mwanangu? Lakini anamwambia, sikiliza, ukitaka kumtoa Ngwengwe hapa, basi utaanza na mimi, utatuua, alafu ndo mchukue. Lakini mbaya zaidi ni kwamba mjomba anamtishia kwamba anakuitia askari wa kituo cha polisi cha karibu hapa waje wote. Anapiga simu moja kwa moja kuomba usaidizi, lakini akaya akijua kwamba mzee au baba Ngwengwe naye kwenye kituo cha polisi wapo mkononi mwake. Je, nani atafanikiwa? Nikwambie tu mjomba yuko katika wakati mgumu, kwa sababu vyovyote vile iwavyo, akifika tena wale askari wakija kumchukua hapa baba Ngwengwe, yeye ndo atakayekamatwa, kwa sababu baba Ngwengwe anatumia fedha, ni mzee wa mirungula. Itakuwaje? Nikwambie bonyeza alama ya subscribe, like na share video zetu tuweze kuangazia nini kitajiri hapo baadaye. Lakini Ngwengwe kaa ukijua kwamba naye anatamani maisha mazuri, kwa vyote vile kwa sasa hivi atakuwa na haki ya kwenda kwa baba yake pamoja na mama yake, licha ya kwamba mama yake amemkataza kwamba bwana, uliyataka mwenyewe, maji umeyafuria basi lazima yaoge. Nikwambie tu Ngwengwe kwa vyote vile lazima ataenda kwa baba yake.